Wa Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza kusaidiana katika wema na uchamungu. Kwa mfano ikatokea kuwa wahitaji msaada wa kubeba kitu kizito, mfano ukamwambia ndugu yako yuko karibu, a'inni ala hamli hadha, hebu nisaidie kidogo nibebe hili jambo fulani, itakuwa ni shirki? La, jambo la kawaida hilo, sababu ana uwezo kusaidia. Kwa hiyo hapa tuzungumza katika jambo ambalo ana uwezo nalo. Waqala ta'ala fi qissati Musa alayhi salam fastaghathahu alladhi, tena hii ndio waitumia hii aya waitumia. Nakumbuka nishawaelezea siku moja khatibu mmoja siku moja kitambo, sisahau mpaka leo, lakini nakumbuka nikiwa mwanafunzi madrasa kitambo sana, nazungumzia pengine zaidi ya miaka 20 iliyopita, kulikuwa na khatibu wa Kimasri pale Masjid Quba. Sasa huyo khatibu aliletwa alikuwa ni kuburi, khurafi, kuburi kweli kweli. Akazungumza katika kalima hivi na kujuzisha mambo mingi ambayo ni ya haram na ya shirk. Akaja mtu akazungumza naye akamwambia istighatha ni ibada, haifai kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akaizuia ile jawabu mpaka siku ya Ijumaa akatoa khutba. Khutba ya Ijumaa kazungumza kuhusu jambo la istighatha. Sasa akawa yozungumza kwenye ile khutba, yuwatetea kuomba maiti, asema istighasa haram, a'udhu billah, istighasa haram, a'udhu billah, fastaghasahu allazi min shi'ati ala allazi min aduwi, ayaf'alu Musa shirk? Ana akakanganya maskini pale wanaosikiliza. Kiufupi ilikuwa khutba ambayo kama Abu Jahal angeisikia angefurahi, wallahi alazim. Abu Jahal na Abu Lahab wangekuwepo kwenye ile khutba wangefurahi, kwa sababu amejuzisha ibada ya maiti moja kwa moja, moja kwa moja. Kisha eti mwisho alikuwa akizungumza hivi, wale waliohudhuria wamjua, waliompata watu wa majengo majengo, wa bihadha alqadri kifaya, yasema hivi liman arada alhidayah, ati amaliza khutba hiyo, kisha shika masikio yake, man arada alhidayah. Wallahi alazim, mtu ambaye aliwahi kuhudhuria atacheka akisikia maneno zungumza hivi hivi, ajiona amezungumza uongofu mtupu pale. Dalili yake fastaghatha, asema istighasa haram, a'udhu billah, annas yastaghisuna bi adam yawm alqiyama. Ha, anasema yastaghisuna bi adam, azungumza kuhusu hadith ya shafaa. Sasa je, ni kweli hawa wanaosema? Si wa kweli. Istighatha anayozungumza yeye ni ile ambayo ni jaiz, na istighatha ambayo aambiwa ni shirki kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingine, ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna istighatha ambayo ni jaiz, kumuomba kiumbe mwenzako jambo ambalo ana uwezo wa kukusaidia nalo. Sasa tuchukulie kisa cha Musa hiki. Musa yuko pale, yule Israeli apigana na Qibti, na Musa yuko pale karibu, akamuomba msaada Musa juu ya yule adui yao. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Hivi Musa alikuwa hawezi kumsaidia katika lile jambo? Yaweza kumsaidia, ana uwezo mkubwa sana Musa wa kumsaidia, sababu yuko pale hai, hadhir, yuko pale na anao uwezo wa kumsaidia ile jambo. Kwa hiyo hapa hakuna makosa yoyote. Sasa tuchukue hizi shuruti ambazo wametaja ulama: hayyun, hadirun, qadirun. Ama matatu yote yako kwa nani? Kwa Musa. Ukimwomba maiti, hal huwa hayyun? La. Kwa hivyo sharti lishapotea hili.
Tena hadhir, pengine hata huko pale kwenye kaburi, uko mbali huko, amtaka msaada. Kisha qadir, je, ana uwezo kusaidia? La. Kwa nini sasa umuombe upase na Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa itageuka itakuwa nini? Ni shirk, kwa sababu haifai kumtaka msaada kiumbe ambao hakuna anayeweza kukusaidia nao isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika suratul Anfal Allah akasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Sasa ile ni istighatha ambayo ni dua, haifai kupelekea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muona tofauti ya vitu viwili.